Unajua lile kundi la kwa Yanga ni kundi ambalo linatoa klabu bingwa ya Afrika. Yaani zile timu unaziona pale nne zile, ndio timu ambazo zitakachukua ubingwa wa Afrika.
10 ndani 10 nje, afu niko mmoja tunafahamika kama Ismail Mshana, na hii ni KCTV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi, asante kwa kuendelea kushikilia chaneli yako ya ushindi. Nyuma ya kamera kiungo makini kabisa Furahi Leonard, wao wanamuita playmaker. Udhamini mkubwa tunapewa na Blaza Zawadi kutokea Norman Printers. Leo tuko na mtu mwamba kweli kweli, mtu wa watu, Juma Magoma. Magoma, karibu Kariakoo Congo TV.
Ameshakaribia na sijambo, afya njema, kipato na mafanikio.
Bana, kuna comment moja inasema ni heri mzee wetu Juma Magoma angeingia bungeni mwaka huu kwa sababu ana busara nzito, taswira nzito, na anasema kuna watu wameingia bungeni, ile nafasi ilikuwa ya Magoma. Comment hii unaipokeaje kwanza Magoma?
Inawezekana kwa wao miono yao iko hivyo, lakini nitaingiaje bungeni?
Watu wanaona unafaa.
Anafaa ndio, si lazima uchaguliwe. Sasa kama kwanza kitu kikubwa unatakiwa lazima uwe na hela. Hakuna kampeni utakayoifanya wewe bila kutumia pesa. Mimi sina pesa, ila wapenzi wangu kama wananipenda wakiniwezesha nitakwenda.
Bwana, Simba Sports Club wamesalia na jezi zile zile, kilichobadilika ni mdhamini na logo ya CAF, logo mpya. Wapo ambao baadhi wamesema kosa, wapo ambao baadhi wamesema si kosa. Kama mdau wa mpira mzee Magoma, ni kosa Simba kubaki na jezi ile ile?
Mimi najua dunia yote ndio hivyo. Timu zote duniani. Kuliko wenzetu wanaojua nini mantiki ya jezi, nini mtu anataka kula. Manake jezi unawarisha watu. Nini watu wanataka kula, sawa? Kubaki na jezi hiyo ni moja ya kutengeneza mapato makubwa kwa mdhamini wao. Unaelewa? Kwa sababu yule mdhamini, na ndio maana mimi nazungumzia kwamba klabu inatakiwa lazima iwe na mdhamini wa kutengeneza jezi. Unaelewa bwana? Kwa sababu mdhamini analinda yale maslahi yake. Anajua kabisa kwamba mimi jezi hii nikiitoa tu basi watu wanaweza wakala mwaka mzima. Watu wanaweza wakanunua, yani mzigo unakwenda haraka. Si sawa na Yanga wanavyofanya. Mwaka mmoja wanatoa jezi mara tatu. Kwa hata hizi jezi za kwanza zilizokuwa zimetolewa, hizi hazina soko tena. Aidha uuze bei ya chini kwa yule mnunuzi, kwa sababu wao wanauza jumla club. Sio? Sasa huyu ananunua kwenda kufanya ile biashara reja reja, huyu ndo anapata hasara. Kwa sababu unatoa jezi mara tatu. Ile ya kwanza haijakwisha radha yake, umeleta nyingine. Sawa? Watu wanakimbilia mpya, zile zinalala. Hii ya pili haijakwisha radha yake na kuja ya tatu. Sawa? Watu wanakimbilia ya tatu, hii inalala. Kwa hiyo kibiashara sijajua kitengo cha biashara cha Yanga Afrika kikoje. Sielewa? Nadhani kwamba ile swala labda wanalifanya wao klabu kama klabu. Lakini kama ni mdhamini anajua kabisa kwamba mimi nataka nitengeneze soko. Hata Ulaya wenzetu wanafanya hivyo. Mwaka wanafanya mara moja tu basi. Ndivyo inavyokwenda. Swala la logo siwezi kuizungumzia sana kwa sababu ingekuwa ina pingamizi na kafu kwamba ukiweka logo ya zamani basi wewe utakuwa huwezi kushiriki katika mashindano. Hili bado sijajua kama likoje, lakini nadhani kwamba sioni kama kafu anaweza kukataza hiyo. Unaelewa?
Lakini Magoma, CAF ametambulisha logo yao mpya. Pengine Young Africans walipaswa kwenda na wakati. Logo ambayo imetambulishwa na CAF maana yake ndio logo rasmi. Kwa nini wao wasiende na wakati timu yako?
Hilo unazungumza neno nalo vile vile. Unaelewa? Kwenda kwa wakati ndivyo inavyotakiwa. Kama wanakwenda na wakati kutoa jezi mara tatu, wanashindwaje kwenda na wakati kuweka logo mpya ya kafu? Sawa? Bado wamelala usingizi pale. So labda uende ukawa wameona kwamba ile logo kwa wao haiuingizii hela.
Lakini kama unataka lazima haswa ndo ilivyo, unatakiwa uende na huyu kishabadilisha logo na unataka uende na wakati. Sawa? Ile logo ingekuwa ndo wanatengeneza Yanga, ungekuta kila baada ya miezi mitatu wanatoa logo mpya, kila baada ya miezi mitatu wanatoa logo mpya. Lakini sasa ile kwao haina faida. Wanaona sisi tuweke hivi hivi. Yaani wanashindwa kwenda na wakati. Na kuna kitengo maalum, kwa sababu hivyo vitengo kuna watu wameajiriwa kazi yao hiyo. Lakini sijui, sielewi wana usingizi gani unaowapiga. Naam, nakusikiliza bwana.
Magoma, jezi za Simba Yanga Afrika wanaziziaki, wanasema bora wao walivyotoa jezi mpya, licha ya kuwa mwitikio sio mkubwa, lakini tofauti na Simba ambao wameendelea kubaki na jezi hizi hizi. Ni sawa kwa Yanga kusema haya maneno bora ya wao?
Hata sijui nizungumze nini hapa. Manake ukiangalia jinsi ilivyo, Simba wanakwenda na quality ya jezi yao. Sio bwana? Yanga wakisema kwamba bora wao, Mimi nasema bora Simba. Umeelewa eh? Kwa sababu bora wao, lakini jezi wanazotengeneza katika viwanda vyetu vya Mbagala Mbagala hivi, unakuta kama ile jezi ya njano umeiona ile imewekwa bango kubwa.
Magoma, mimi sitaki bwana, sio bango lile.
Lile bango bwana. Unaona bwana? Lile bango limetengenezwa fukati likawekwa Sport Pesa. Hii nafasi hapa inatakiwa mtu mdhamini aingie aweke hapa, nafasi ya chini mdhamini mwingine. Ni bango hilo. Sio? Ni bango la matangazo. Kwa sababu mimi sijawahi kuona jezi namna hiyo. Duniani kote sijawahi kuona jezi inatengenezwa vile. Hapa kidogo kidogo la kijani, kidogo yani. Unaona? Ina melemeto fulani ambayo ulitaka kufanana na ile ya Simba, lakini ya njano ndio wameiboronga kabisa yani. Kwa kweli sisi mwaka huu katika kitengo cha jezi, mavazi tumepigwa chini. Sawa? Na hii ni mtu kutaka uzoefu tu kwamba mimi naweza kutengeneza jezi. Kwa lazima wewe mdhamini bwana. Unaelewa? Uroho wa pesa ndio unawaponza viongozi wa Yanga. Sababu itakiwa tangaze tenda, wampe mtu mzabuni atekeleze majukumu kama hayo. Akila sala, akila nini, lakini Yanga tayari washaingiza mabilioni ya pesa yao. Lakini siwezi kusema hata huko Yanga kama wanakula sala, kwa sababu ile hela sidhani kama inaingia Yanga. Sawa? Wanaokula sala ni wao wenyewe wanaotengeneza. Sababu hawa wamekaa katika mkao wa kuipiga Yanga. Sawa bwana? Wanapiga kwa kweli, wanaipiga Yanga. Sasa ingekuwa ni mdhamini anatengeneza yeye mwenyewe ile jezi, anauza yeye, yeye anakaa na wewe tu mwaka nitawalipa Yanga bilioni 2. Sawa? Kwa hiyo wanamwachia. Zimechacha za jezi juu ya wao, lakini wao pesa yao washabata. Sawa? Na kikubwa cha kusimamia kwa viongozi wa Yanga itakiwa tunahitaji jezi zenye quality nzuri. Hata wachezaji wetu wa kivazi nawapendeza. Unatengeneza jezi kama nani ile timu unakwenda kucheza Mtibwa. Sisi hata Mtibwa wenyewe mimi naona watakuwa na jezi nzuri kuliko hata ile Yanga. Yaani Espanyol tumeboronga kwa kweli. Kwa kifupi tumeboronga katika mavazi.
Simba Sports Club ni mwalimu wa mambo ya kwenda kwa wakati, haswa kwenye jezi. Young Africans wanatakiwa waiige Simba.
Muda mwingi wanasema kumuiga mtu ambaye kafanya vizuri sio vibaya. Sawa? Mbaya kumrostisha, lakini kumuiga mtu anafanya maendeleo sio mbaya. Iga ili na wewe umeona? Lakini sasa kuna yani watoto wadogo wamekuwa wengi, watoto wadogo wamekuwa wengi pale Yanga. Yani wamekaa katika hali ya ushindani, ushindani tu, ushindani, ushindani tu. Hata kitu ambacho sio cha kushindaniwa. Lakini mtu atakepa ubora, na anajua kibovu, atakipa ubora kile kitu, ili mradi na yeye kazungumza kama ni kiongozi wa Yanga. Bado tuna mapungufu mengi Yanga. Unaelewa? Natakiwa tujipange. Kile kitengo kile sio cha kuchukua klabu. Kitengo kile utakiwa umwachie tu mzabuni basi. Kesho utakuta watu wanakwenda kutengeneza jezi sababu washajua kwamba Yanga wananunua majezi ovyo ovyo, basi wanakwenda Mbagala wanafyatua fyatua huko, wakirudi kwenda Mbagala wanafyatua fyatua mara tatu mzima.
Ndio hivyo, tusizungumze mengi, tusizungumze mengi maana
Tumulike sasa mechi yenyewe Young Africans kati ya FAR Rabat. Mechi imepelekwa Zanzibar. Pengine wako ambao wanaona sahihi Young Africans kwenda Zanzibar, wapo ambao wanaona si sawa, wanatakiwa wabaki katika dimba la Benjamin Mkapa. Magoma, ni sawa Yanga kwenda Zanzibar?
sawa.
Kwa sababu gani?
Yanga ni ya watu. Yanga ina wanachama, ina wapenzi. Popote inapokwenda Yanga lazima watu wajae. Sawa? Sasa Madam Simba yuko hapa, tumwachie Simba, maana ile kurujuani yake anaipiga Simba inaweza kamuingia Yanga ikamhusisha. Acha kila mtu awe na kurujuani yake, afanye kurujuani yake hapo, na sisi tunakwenda kufanya kurujuani yetu Zanzibar. Sio mbaya. Kubadilisha uwanja sio mbaya. Kwa kifupi mimi nimepongeza hilo. Sawa eh? Hilo mimi nimepongeza, sio mbaya.
Watu wanasema uwanja wa Amani ni mdogo, watu wanaweza wakaufinya, Waarabu wanaweza wakashikilia bomba. Tofauti na Benjamin Mkapa.
Kwa ukubwa uwanja ni mdogo. Uwanja ni mdogo. Hilo unalozungumza lipo. Lakini sasa tunafanyaje? Na sisi tuna mikakati yetu. Sawa? Na sisi tuna mikakati yetu, tunapanga. Udogo sisi tunataka ushindi, uwe mdogo, watu waingie wengi, watu wamemezwa, sisi tunataka ushindi.
Ushindi umeuona.
Mpira mgumu. Mpira mgumu. Lakini inshallah siku ya leo na kesho, ni siku ambayo sisi ya kucheza eko. Umeelewa? Siku ya kucheza eko. Nadhani kwamba tunaweza tukafanya maajabu.
Kurujani inasemaje?
Bado mapema mno.
Magoma, kesho mechi
Ni kesho. Kwa nini siwezi kukupa matokeo kesho? Kwa sababu sasa hivi kila ukiuangalia mpira unakuta mizani inafanana. Sawa? Mimi nataka kupindua meza. Kwa hiyo ni siku yangu leo ya kuitumia mpaka kesho. Ndio maana nikakwambia chochote kinawezekana kwa Yanga. Sawa?
Yaani wewe ndio unapindua matokeo Magoma, yaani ndio unafanya Yanga ashinde au asishinde.
Ndio matokeo yangu mimi nawazungumzia kwamba mpira ni mgumu, lakini ushindi unaonekana. Unaonekana ushindi upo. Hata ukiwa mwembamba, kwani ukipata goli moja la kurujuana ni baya? Sio tunataka pointi tu bwana.
Hapo ni kweli.
Sio tunataka pointi. Unaelewa? Kwa hiyo bado sija stage sana kwa sababu kuna siku ambayo nataka kuitumia siku ya leo mpaka jioni. Nijue nimesimamia wapi. Ukinipigia simu kesho mimi nitakwambia matokeo haya hayana shaka. Lakini bado mizani sasa hivi iko sawa? Iko sawa.
Simba umemchungulia
Simba sikumchungulia kwa sababu na tui jikoni. Sasa tui langu siwezi kuliacha nikamchungulia Simba. Tui langu mimi kubwa. Unajua lile kundi la kwa Yanga, ni kundi ambalo linatoa klabu bingwa ya Afrika. Yaani zile timu unaziona pale nne zile, ndio timu ambazo zitakachukua ubingwa wa Afrika
katika kundi la Yanga.
katika kundi la Yanga.
Kwa tuseme hata Yanga na Ahli akienda tunaweza tukamwona Yanga amechukua kombe.
Nasemaje? Akenda Yanga na Ahli, sisi tunakwenda katika vipimo tena, sisi tunakutana na wenzetu. Kwa hiyo mmoja anatakiwa lazima abaki hapa ingie finali. Kwa hiyo yoyote pataye kwenda akwenda Al Ahly, nusu finali na ingia finali, basi atachukua ubingwa. Ukimwona Yanga Afrika kapita pale, ndani ya nusu finali, anakwenda anachukua ubingwa.
Na Dube huyu.
Nasemaje? Kuna vitu vingine hivi sio vya kuzungumza sana. Sawa? Kuna hata akija nani huyu mtoto beki namba 4 akaenda kufunga goli. Sio mpaka Dube. Dube anawezekana akakwama, lakini unaweza kukuta beki anakwenda kufunga goli. Na ushawahi kuona, si umeona na Malawi? Basi. Ndio magoli ya kurujua ni yale.
Magoma, shukrani.
Asante sana.